Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Imeingia.
Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Hapa pana matatizo mawili nataka yafahamike. Kwanza, hii nyumba hali yake mnaiona si hali mzuri, lakini ili hii nyumba iweze kujengwa lazima huyu mama kwanza amiliki hii ardhi. Kuimiliki hii ardhi anahitaji 600,000. Kuimiliki hii ardhi peke yake anahitaji 600,000. Kwa hivyo tunataka mfadhili mmoja amnunulie hii ardhi, tupate na mfadhili mwingine amjengee. Nataka tufahamikane vizuri. Alfuqara wal masakin wana recommend haya yanayofuatia. Wana recommend huyu mama anunuliwe hii ardhi, wao wamemjua hali yake kwamba ni mtu taabani. Wana recommend baada ya kununuliwa ardhi ajitokeze mtu mwingine amjengee at least 2 bedroom na sitting room na sehemu ya mahitajio ya kibinadamu. Tazungumza kwa lugha nyingine, kisha Saudi utazungumza kwa Kizungu. هذه الأسرة المسكينة تعاني مشكلتين. المشكلة الأولى مشكلة قطعة الأرض، هي تعيش على قطعة أرض ليس ملكا لها، فتحتاج إلى محسن يشتري لها أولا هذه القطعة. ثانيا نحتاج إلى محسن أو إلى مؤسسة إسلامية تبني لها سكن يليق بالإنسان المسلم أن يعيش، سكن نظيف، أقل شيء غرفتين وصالة ومطبخ ودورات المياه عزكم الله. فهذا نداء نوجه إلى جميع المؤسسات الإنسانية في العالم الإسلامي. مؤسسة الفقراء والمساكين تزكي هذا المشروع، بمعنى أنها بحثت بحثا دقيقا وعرفت أن هذه المرأة تعاني مشكلة الأرض ليس ملك لها، وتعاني مشكلة السكن كما ترون خلفنا، هذا السكن ليس سكن صالحا ليعيش الإنسان. هذا نداء، ونحن في شهر مبارك، في شهر رمضان، نوجه هذا النداء إلى كل محسن في عالم الإسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Lugha ya Kizungu sio? Sio niletea mimi Kizungu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Dr. Udi from the Muslim Media. I'm here in Lamu with Al-Fuqara wal Masakin. Now the situation we have here is a very dire situation. We are at Lamu County. And when you hear Lamu, you think it's a posh area with the bungalows, but in front of us is a house that is very desperate condition, owned by a Muslim lady. And we have two problems here. One is that the lady that owns this place is about to be displaced. So we need a Muslim donor, a Muslim brother or sister to support her first in buying the land here so that she can be able to live a peaceful place. Second, we need a Muslim to also build a house for her. It could be a two-bedroom with a sitting room, with a kitchen, with a bedroom, with a kitchen and a washroom. So we are calling our fellow brothers and sisters, Muslim brothers and sisters, to support her, especially in this coming holy month of Ramadan, so that she lives in a very happy home. The situation here is not really, really good. And if we do not support her as Muslims, then I don't know who will support her, inshallah. So let us come together with Al-Fuqara wal-Masakin and we help our Muslim sister, inshallah.
Al-Fuqara wal Masakin, they are recommending, they don't have a capacity to do so, so they are recommending this project to well-wishers in the world to buy for her the land as well as to construct a home.
Okay. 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 Construct a home. Yeah.
Wassalamu alaikum.
Abu Shuraim na kidogo.
Lazima tupate kwa Abu Shuraim, hiyo ni point.
Kiswahili kidogo.
Hiyo nataka Kiswahili.
Kifaransa.
Abu Shuraim ta ndo.
Yeah.
Njoo hapa hapa, njoo hapa hapa.
Ah ah.
Yatamaliza kipo eh.
Mate.
Bonjour, ça va, merci, ça va bien. Tushamaliza vile Abu Hamza ashaelezea Kiswahili, ushaona?
Changia kidogo.
Kuchangia tu.
Kizungu
Changia Kiswahili na Nagibu pia tutakuwa ni bupeta. Changia
Da, changia, sema kwa wale wanaokujua wewe, wale wananijua mimi, wananijua mimi.
Changia tu anything, bismillah. Oi.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah.
Wa alaikum salam.
Wabada, kama mnavyoona ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuko Lamu hapa na hapa tuko mbele ya jengo mnaliona hapo, jengo la kidhaifu. Hili ni jengo ambalo laishi ndani yake binadamu. Najua wako baadhi yenu wataona labda ni banda la mbuzi au ni banda, lakini ni nyumba ambayo kwamba aishi ndani yake mwanadamu, tena mwanadamu ambaye ni Muislamu. Kwa hivyo tuko hapa kwa minajili ya kuwaomba nyinyi watazamaji wapendwa, ili muweze kuchangisha kiasi ya shilingi 600,000 ili kwanza tuweze kuinunua hii ardhi. Hii ardhi bado haijakuwa chini ya milki ya huyo anaishi katika hii nyumba. Thumma baada dhalika tutahitaji kupitia mwavuli wa Alfuqara, chama cha Alfuqara wal Masakin, tutahitaji pesa nyingine ya kuweza kumjengea jengo ambalo kwamba litakuwa ni mnasib na kuishi mwanadamu kama alivyosema Sheikh Abu Hamza, jengo ambalo kwamba litakuwa na bedroom mbili na sitting room na choo na jiko.
Najiko.
Tuna imani tukifanya hivyo tutakuwa tumemfurahisha huyo Muislamu mwenzetu ambaye ni dhaifu, na pia tutakuwa tumejikusanyia thawabu chungu mzima kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Allah.
Barakallahu fikum.
Salamu alaykum.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Omba Mungu mama.
Ngoja Nagibu. Abu Hamza.
Ngoja mpige yangu tu.
Kidogo nawe Abu Hamza kidogo na changie Gibu naye kwa watu wake atatuona.
Haya.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Management kama management, mimi nikianza naanza hivyo. Niko kwetu Amu, lakini mambo yanayokusikitisha ni sampuli hii. Na watafuta nyinyi wafadhili. Jamani, sisi kama Alfuqara wal Masakin tumefika hapa, tumeweza kugundua yani kuna upungufu fulani. Nawaambia ni 600,000 hichi kiwanda ili mama mwenyewe apate kuishi. Sasa sisi tuwaongelelea na magrupu yote na vikundi vyote, Al Khair Foundation, hili jambo ni letu sote, tufanye bidii, kitu chochote tuweze kumsaidia. Mimi naonesha mazingira, njoo cameraman, waoneshe environment hiyo. Watu wana survive tu kuishi, mambo kama movie. Waoneshe mazingira huko. Unaona environment. Hii ni room, hapa ni kitanda cha kulalia, mambo kama namna hiyo. Sisi tunataka kusupport. Tunataka kusupport, umeona hawana makabati, hawana nini, mambo namna hiyo. So chochote inshallah ulichojaliwa nacho tuweze kumsaidia huyu mama. Welcome to the management. Tuingie ndani, sio? Haya, follow the management behind the scene. Hakuna neno cameraman. Umeona mazingira? Si. Umeona sio? Hii ndio room. Kama nyinyi mshazoea kulala kwenye floor, angalia wenzenu hapa mahali pao pa kulala. Hii ni sehemu ya kulala. So ndo na bado twaomba anything tuweze kumsaidia huyu mama. Yeye mwenyewe yuaishi hapa, hii plot yenyewe si yake. Hii plot ni 600,000. So tupate mfadhili asimamie plot, alafu hapo hapo tupate mfadhili mwenye ataweza kumjengea rumu mbili, choo na jiko. Hii inaonyesha mfano wa rumu. Acha tuende waoneshe rumu nyingine. Management kama management. Umeona behind the scene. Mambo namna hiyo. Sasa chochote inshallah mlichojaliwa nacho, fanyeni bidii. Mimi nimewapatua tu kidogo hapa, twamalizia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.